Naam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukitazama kipindi cha Tubonge. Tunabonga na naamini ya kwamba hapo nyumbani unabonga pamoja nasi kwa kupitia njia ya kunena pamoja nasi, ima iwe ni katika rununu yako ama simu ya mkono ukipenda. Ingia katika mtandao, ima uwe una laptop, semezana pamoja nasi. Tuna kurasa letu la MBCI TV, tuna kurasa ambalo ni langu binafsi Collins Mtune. Semezana pamoja nami, tueleze ni njia gani mwafaka ya kusuluhisha migogoro. Naam, Bwana Salim, tulikuwa katika hili jambo la kuhusisha mtu wa tatu, mambo yanapo unga unapozidi maji,
Naam, naam, naam. Ni kweli. Naam, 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 naam.
ni vyema
Naam, inaruhusiwa.
tuendeleze tu.
Naam, inaruhusiwa japokuwa si vizuri sana. Ni afadhali watu kujenga tabia ya kusuluhisha matatizo yao wakiwa wawili pekee.
Naam.
Lakini mlango huo haujafungwa kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo mwaweza kutafuta namna ya kuyasuluhisha na mkajikuta kwamba hamfui dafu.
Naam.
Mnajikuta kuwa mnazunguka zunguka tu kila wakati na tatizo lazuka tena. Kwa hiyo ikiwa mtu wa tatu kuja kwake kutaleta suluhisho, hilo pia ni jambo la sawa. Isipokuwa je, tujiulize mtu wa tatu huyu ni nani hasa? Kwa sababu hapa ndipo mahali watu wanapoanguka mtihani. Kwa sababu utakuta mtu anakwenda kwa mtu ambaye hana hekima, hana busara katika uwanda huo. Anakwenda kumuuliza maswali. Kwa mfano, wewe ni mke na mume, lakini unakwenda kuuliza ushauri pengine kwa kapera, kwa mtu ambaye hajaoa ama hajaolewa. Unaona? Kapera ama mseja. Sasa utakuta ya kwamba hata kama hatusemi kwamba makapera na waseja hawana hekima na kwamba hawawezi kusaidia, lakini kuna mambo mahasusi ambayo yanahitaji watu walio na tajiriba, watu ambao wameogelea katika hii bahari ya mapenzi ya ndoa na wanaweza kuelewa mawimbi yake na dhoruba zake zilivyo na namna ya kukwepa. Kwa hiyo
Ni sawa mtu akihusisha familia pana,
unaweza kuihusisha familia pana pia, lakini sasa yafaa mtu atahadhari sana kwamba huyu ni nani. Hapo ndipo ninapoweka nini hilo sisitizo langu, kuwa mwangalifu kwamba huyu ni nani katika familia pana unaitaka kumhusisha, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanatafuta tu mwanya wa kuingilia ndoa zenu wakazivunja, kwa sababu hawafurahii kuwaona mkiwa mmetangamana, hawafurahii kuwaona ikiwa mnapendana.
mtu awe mwangalifu sana.
Ushaona? Kwa hivyo badala ya kuleta suluhu itakuwa unaleta matatizo zaidi na mihemko ambayo haina faida yoyote baina yenu. Kwa hiyo ni vizuri sana kutambua ya kwamba huyu mtu wa tatu ni nani hasa. Kwa mfano, kama mimi ningeulizwa pendekezo langu la kwanza la kumuhusisha mtu huyu wa tatu, ikiwa nyinyi ni watu ambao mlifanya harusi hizi tunaita harusi takatifu, basi kwa nini usimhusishe? Ikiwa ni lazima umuhusishe mtu wa tatu, mbona usimhusishe yule rafiki ya bwana harusi, rafiki ya bibi harusi, wale wasimamizi wenu katika ile ndoa? Waswahili wanaoita somo.
So
Mbona msiwalete wale somo zenu mkawauliza wanaowasimamia kama wazazi?
wanaosimama kwa niaba ya wazazi, aha.
Unaona? Kwa sababu wale ni watu ambao ni bora sana, kwa sababu mliwachagua na mkaungwa mkono na pande zote kwamba hapa mmechagua wasimamizi wazuri katika harusi yenu, watu walio na hekima, watu walio na tajiriba katika masala hayo. Kwa hivyo wahusisheni.
Na kwa wale ambao labda hawakufanya ndoa ya kanisani.
Naam. Kwa wale ambao hawakufanya ndoa ya kanisani, basi naweza kusema hivi, mtu kama shangazi kwa mfano, shangazi ambaye amekomaa, mtu ambaye anaonekana ni mtu mwenye misimamo mizuri. Haya, mtu kama vile tuseme mjomba, unaona, na sana mtu kama mchungaji wa kanisa, kwa sababu mchungaji ni kama baba wa kiroho pale kanisani, na huyu ni mtu ambaye ana upako wa Mungu, ana ufunuo wa neno la Mungu, mwenyewe ana kielelezo kizuri kwa namna anavyolea familia yake. Kwa hivyo anasimama pia katika nafasi bora sana ya kutoa ushauri mzuri wakati matatizo yameingia.
Naam. Naam.
Naam.
Na kuna washauri nasaha ambao haswa mambo yao hushughulikia matatizo na migogoro ya ndoa. Pia ni vyema kama mtu anaweza wahusisha.
Naam. Naam, pia ni vyema unaweza kuwahusisha, isipokuwa hapo napo lazima watu wawe waangalifu sana, kwa sababu kuna baadhi ya washauri nasaha ambao ni wale nyangumi wale tuliosema kwamba wakati jahazi lenu liko shwari, likipata tatizo kidogo kiwahusisha, sasa watalizamisha kabisa, kwa sababu na wao pia labda pengine wanamtamani mmoja wenu.
Sio wote wazuri. Naam.
Mambo kama hayo yapo.
Wakiwa wasio na nia njema.
Naam. Hawana nia nzuri baadhi yao. Naona. Kwa hivyo itabidi sana kwamba muweze kupekua pekua na kuangalia ni mshauri nasaha gani huyu ambaye mwataka kumhusisha katika jambo lenu.
Naam. Naam.
Naam.
Panapotokea migogoro, wengi huingiwa na machungu, na hapo unakuta ya kwamba nyoyo sasa zimehifadhi, wamebeba ile bitterness.
Naam. Naam.
Wengi hawana wepesi, na haswa wanaume wa kumaliza. Sijui haiba ya wanawake, wameumbwa na njia ambayo ni spesheli, ana uwezo wa kumaliza mambo, lakini mwanamume hubeba yale mambo, haswa anapoonyeshwa mambo kama madharau, kutoaminika kunapokuwepo katika ndoa.
Naam. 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 Naam.
Nataka uweze kutuelezea kwa undani na kinagaubaga, ni vyema watu wakiwa na faragha.
Ndio. Naam, naam. Kabisa, kabisa, jambo la faragha linafaa sana.
Naam.
Kwa sababu pale faraghani ni mahali ambapo wewe na huyu mke wako katika hili jahazi lenu MV ndoa mwaweza mkazungumza ya undani kabisa, hata ya kule kwenye chumba cha ndani.
Naam. Naam.
Ushaona? Bora mmeweka mazingira mazuri ya upendo, mazingira mazuri ya kila mtu yuko tayari kusema pole, mazingira mazuri ya kila mtu kwamba yuko tayari kufungua moyo wake waziwazi na kusema hata lile ambalo lingeonekana zito sana kusema.
Naam. Naam.
Lakini mkiwa faraghani mtaweza kusema. Alafu jambo jingine ni kwamba ni kama vile mshairi mmoja alivyosema, chukua mfano wa ndevu zimeazo hata shingo, zikazunguka mashavu, zikasongana mviringo, hazilemei kidevu, hazikuvunji mgongo. Kipitacho kipechongo, kitendo hakina kovu. Ya kwamba ikiwa kuna kitendo ambacho kilitendeka, basi wewe usikifanye kile kitendo ya kwamba sasa ndiyo mambo yote umekibeba moyoni, kila mahala ukitembea una mzigo mzito, wewe wafikiria tu jinsi mke wako alivyokukosea ama wafikiria jinsi mme wako alivyokukosea. Baadhi ya mambo tujifunze tu hata kuyaachilia.
Naam.
Unaachilia tu kwamba hilo limefanyika, basi wacha nikipatia chongo nifumbe jicho langu kama sikuona, nifunike sikio langu kama sikusikia, ili maisha yaendelee. Unaona? Na mbinu kama hizo utakuta kwamba zinasaidia kwamba jambo hili lisije likafika katika kiwango kibaya cha hata kuvuruga ndoa yenu
Na pia huko kuhifadhi kinyongo kunasababisha watu hata pia kupata magonjwa.
kabisa.
Kuna magonjwa kama vile ulcers, kuna magonjwa ya kisukari.
Naam. Naam.
Ikiwezekana, kulingana na vile ambavyo umepata kusema, ni vyema mtu kuyamaliza mambo kwa haraka.
Kwa haraka.
Kae muwe na faragha, msemezane, mtatue mambo yenu na maisha yaendelee.
Naam. Naam. Ndio.
Pia hekima, Bwana Salim, hekima ni kitu kizuri sana kinapotumiwa katika ndoa.
Naam, naam, naam. Naam. Kabisa. Kabisa.
Sijui, hebu guzia kuhusu hekima.
Naam, tunapozungumza juu ya hekima kwanza yafaa tufahamu ya kwamba hasa tunalenga kusema nini.
Naam.
Hekima ama busara ni yale mambo ambayo ni ya kawaida maishani, mambo ambayo si lazima uende shuleni ndipo ujifunze, mambo ambayo unazaliwa nayo, mambo ambayo unayakuta katika mazingira ya kawaida.
Naam.
Ushaona? Na ni mambo ambayo ukiyafanya yatakusaidia katika kuishi vizuri nyumbani mwako.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo hii hekima ambayo tunaizungumzia, utakuta kwamba wakati mwingine kama vile Biblia inavyosema kwamba mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake mwenyewe, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Naam. Naam.
Na mahali pengine hata na wanaume pia wakaambiwa katika Biblia ya kwamba nyinyi waume ishini na wake zenu kwa hekima, kwa akili, kama ni chombo dhaifu.
Kwani ni viumbe ambavyo dhaifu.
Unaona? Kwa hivyo pande zote mbili zahitaji kuwa na hii hekima.
Naam.
Na hii hekima ndiyo itakayokuwezesha kama nilivyosema, mambo tu haya ya kawaida kawaida.
Naam.
Mambo kama haya ya usafi nyumbani, kuhakikisha kwamba
Vitu peti peti vidogo vidogo hivi ambavyo ni vya kutatuliwa tatuliwa kwa haraka.
vya kutatua tu mara moja na mkamaliza.
Naam.
Haya mambo kama haya ya tuseme aina fulani ya chakula. Pengine mimi mume sipendi chakula cha aina fulani, lakini mke wangu yuakipenda. Sasa unakuta jambo dogo kama hilo, ikiwa hakuna hekima, litaleta mgogoro mkubwa sana pale nyumbani, na hata ndoa ikavunjika kwa sababu tu ya chakula. Hati amenipikia chakula ambacho mimi sipendi. Unaona? Lakini sasa hekima ya kawaida itakwambia kama amekupikia chakula ambacho wewe hupendi na yeye yuakipenda na wewe wampenda kwa sababu ni mke wako, kwa nini usimwambie tu ya kwamba mimi basi nipikie hiki?
Naam. Naam.
Simweza kupika hata sufuria mbili kando kando, hapa kukawa na omena na pale kukawa na kunde au kitu kingine.
Naam. Naam. Naam.
Naam. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitajika sana katika ndoa, hekima hii inapokosekana, kwa sababu ndiyo itakayowawezesha kutatua matatizo hata haya madogo madogo tu kwa haraka na mkayamaliza, basi utakuta matatizo yanaongezeka sana.
Lakini zaidi Bwana Salim, na hekima kutumika,
Naam, naam,
kulingana na utafiti wangu, wanaume wengi walimalizia na kujuta, kwani walipata kujua ya kwamba
naam,
Wake zao ni mwigo, wana mwigo mwingi, na kama unavyoelewa ni kwamba asili huwa haifichiki, haifichiki.
Naam, naam, naam. Asili haifichiki kabisa.
The originality, the real you huwa haifichiki, ni kwa muda tu.
Naam, naam, naam. Naam, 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 naam. Haifichiki kabisa.
Mtu anapo sasa gundua ya kwamba aliye naye sasa si aliye kuwa naye walipokuwa wanachumbiana, hapo hebu msaidie huyu mwanamume ambaye yuko nyumbani.
Jambo ni hili ya kwamba, na unajua kawaida katika zile hatua za mwanzo ambapo watu ndio mnatafutana tafutana, ndipo mnatongozana tongozana, watu huficha kucha zao, watu huficha rangi zao, hata waume wenyewe pia, kila mtu ataficha ficha udhaifu wake.
Naam. Naam.
Na ndio sababu tuwasema ya kwamba ndoa ni safari ya maisha, na ndoa yenyewe ni taasisi, ni chuo cha kuelimishana, ni chuo cha kufunzana, na kuna mengi ambayo mtaanza kuyagundua wakati maisha yanapoendelea. Wewe mume, kama Collins alivyosema hapa, ikiwa pengine mke wako aliigiza igiza tabia fulani nzuri nzuri ambazo hakuwa nazo, na asili haiwezi kufichika, ama ile hulka ya mtu ni kama vile Waswahili wanavyosema, gunia la chumvi hata likirishai ni chumvi tu, kwamba huwezi kulibadilisha.
Naam. Naam.
Basi mwisho wakati matatizo haya yanapoanza kudhihirika, yanapoanza kujitokeza, kwa sababu ndio asili yake, wewe kama mume, kwanza kabisa elewa kwamba hata na wewe pia una udhaifu.
Naam. Naam.
Kama vile nilisema wakati mmoja, elewa kwamba hata na wewe pia una udhaifu. Elewa ya kwamba hata na yeye, kama wewe unavyoendelea kugundua udhaifu wake kadri miaka inavyosonga ndoani, ndivyo na yeye pia anavyoendelea kugundua na udhaifu wako pia.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo huu udhaifu wenu huu ambao unaendelea kudhihirika usiwe kigezo cha kuwatenganisha ama kuwafanya mkachukiana ama kila wakati kupigana makonde ndani ya nyumba.
Naam.
Lakini yafaa kama tulivyozungumza kuhusu jambo lile la faragha, mkatengeneza ile tabia ya kuketi chini na kuzungumza. Naamini katika kuzungumza, kila mtu akaeka wazi upande wake, mtaweza kupata suluhisho la haya mambo yote.
Mtu anapoona udhaifu, mnapoendelea kuwa pamoja, ndivyo mnavyo, kama ulivyosema, ndivyo unavyoendelea kuona udhaifu wa mwenzio.
Naam. Naam.
Nadhani ni vyema mtu kuchukua hali ile hali ya kuelewa ama kuona udhaifu ambao hakuwa ameona,
Naam. Ndio.
kuchukua na njia ya kuona sasa hii ni njia nyingine ambayo ni ya kumsaidia mume wangu katika hilo eneo ambalo alilo na udhaifu nalo.
Naam. Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu unajua,
Na hapo ndipo pole, hapo ndipo umuhimu sasa wa kuwa tena na faragha unapokujia.
naam, kabisa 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 kabisa, kwa sababu kwa mfano ikiwa pengine mume alikuwa mlevi ama mnywaji pombe, lakini akagundua ya kwamba huyu msichana hapendi mambo kama hayo katika zile siku za mwanzoni walipokuwa wakitongozana.
Naam. Naam.
Sasa akaficha kwanza, alafu baadaye mmekuja kuoana, sasa amedhihirika wazi kwamba ni mlevi. Yuaja nyumbani ashakunwa pombe lile, pengine mlevi chakari, hajijui, hajielewi. Unaona? Sasa hatutasema ya kwamba ni maji yamemwagika hayazoleki.
Naam.
Hatukati tamaa. Kile kilichopo ni kwamba wewe kama mke endelea kumtii, endelea kumheshimu pamoja na ulevi wake, mtimizie haja zake kama mume wako, kama kichwa cha nyumba, na usiache pia kuzungumza naye na kumweleza waziwazi kwa njia ya upendo na sauti ya heshima ya kwamba mimi nachukizwa na tabia hii, kwa sababu polepole ukiendelea hivyo, mwisho utakuta ya kwamba hata unambadilisha, kwa sababu si Biblia inatuambia ya kwamba imani ya mke yaweza ikamgeuza mume aliye mbaya, na imani ya mume pia yaweza ikamgeuza mke aliye mbaya.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo haya mambo
Na pia upendo una uwezo mkubwa wa kubadilisha.
kabisa kabisa kabisa.
Naam, Bwana Salim, nashukuru sana.
Naam.
Lakini kabla tujapata kufunganya, ningelitaka neno la mwisho uweze kulitoa, mnenee huyo mume ambaye yumo pale nyumbani.
Naam. Naam.
Naamini ya kwamba umekuwa msaada mkubwa sana.
Naam, naam, naam. Basi ningependa kusema hivi ya kwamba kama vile ndugu yetu Collins alivyosema pale mwanzoni, maisha ya ndoa ni kama watu wako kwenye jahazi. Na pia huwa tunasema hivi ya kwamba ndoa ni chombo cha makasia, kila mtu ana kasia, ni kama watu wanaendesha jahazi na kila mtu ana mwiko wake. Wewe vuta upande huu na yule avute upande ule. Yaani nyote fanyeni bidii kwa pamoja katika kufanikisha maisha yenu ya ndoa. Udhaifu huu ambao tumeuzungumzia, iwe ni jambo hili au jambo lile au jenginelo, isiwe ni kisababu cha kuwatenganisha nyie.
Lakini iwe ni sababu ya kuunganisha zaidi, mkaweza kukaa faraghani mkazungumza katika njia ya upendo na kutatua hizo shida ambazo zipo, kwa sababu hakuna ndoa hata moja ulimwenguni ambayo haina matatizo. Ndoa zote zina matatizo. Kile ambacho kinaleta faida sasa ni namna mnavyosuluhisha hayo matatizo na kuendelea mbele.
Naam, shukran sana Bwana Salim.
Naam. Asante.
Na mtazamaji, ninaamini ya kwamba aliye na sikio amepata kusikia kile ambacho Bwana Salim amepata kutukirimia. Mie na kuacha na hili tafakari. Walumbanao ndio wapendanao, kwani ni tofauti zao zinazowafanya wakapate kulumbana. Mwishowe mambo yanakuwa shwari. Hadi wiki ijayo, mie na Bwana Salim tunawatakia usiku mwema.